Anasema falmalikiyatu kwenye ukurasa wa 112, basi watu wa madhhabi ya Imam Malik. Akisema almalikiyatu anakusudia watu wa madhehebu ya Imam Malik, yani watu ambao wamefata fatwa za Imam Malik katika utekelezaji wa mambo ya sheria na ibada ya dini ya Kiislamu. Walhanabilatu, na watu wa madhehebu ya Ahmad bin Hanbal ambao sasa hivi wamenyofolewa nyofolewa kwa kweli, manake kila kundi linalokuja jipya aghlabu linanyofoa kwanza kwenye dhehebu la Ahmad bin Hanbal. Ni kama vile uwepo wake unakuwa unapotea vibaya sana, si anakuja tu makundi sasa mbali mbali mbali. Haya madhehebu mawili yubtiluna hadhihi albuyuha, wanazibatilisha bei biashara za aina ile tulizozitaja nyuma. Kwa nini? Lianna alaqda nafsahu, kwa sababu mkataba wenyewe yahmilu dalila, unabeba hoja ala qasdi riba, juu ya kusudio la riba, katika zile biashara tulizozisema za nyuma huku kama bai'ul ajali na bai'ul ina na nyinginezo. Kwa mwanafunzi ambaye amepitia vizuri atazikumbuka kule, sina haja ya kurudia, nataka kukupa kazi na wewe urudie ukazitizame vizuri, na nimetoa maelezo ya kutosha mpaka nikafikia kwamba kipande hichi sikuweza kukifundisha siku ile, kwa sababu nilikuwa nachambua sana yale mambo yaweze kufahamika. Lianna, kwa sababu maala hadha alaqdi, marejeo ya mkataba huo huwa bai'u khamsatin naqdan bi'asharatin ila ajalin, ni sawa na kuuza 5 cash kwa 10 baada ya muda maalum. Ndio matokeo yake inakuwa ile bidhaa pale ni kidanganyio tu. Siku hizi wamekuja hao watu wanazo hiyo mifumo kama hiyo, kwamba wewe unakwenda unanunua bidhaa kwa bei ya chini, lakini ikiwa itakuwa ni pale pale utapata kwa bei ya chini, ukichelewa itakuwa bei ya juu. Wanafanya hivyo katika mizunguko. Wasilatu, na bidhaa, fi ma baina dhalika, kilicho baina ya hapo itakuwa lahu ni upuuzi, la maana laha, hauna maana yote. Kwa hivyo ni mababaisho tu. Fayakunu alaqdu mamnuan, basi itakuwa mkataba huo umekatazwa, qiyasan, kwa kulinganisha, ala dharai, katika mambo ya kuziba mianya, almujma'u ala fasadiha, almujma'i ala fasadiha, ambayo imekubaliwa na wote kwamba ni maharibifu, wa man'iha, na kuyazuia, kwamba wamekubaliana kile kinachopelekea kwenye haramu nacho kitakuwa ni nini? Haram. Kama ambacho kinapelekea kwenye halali nacho kinakuwa nini? Halali. Katika saddu dharia kule tumeshaisema. Kwa hivyo ala kuli hali, ukiziachia biashara hizi mwisho utaingia kwenye nini? Kwenye haram, na kwa hivyo zinakatazwa. Lianna al-aghrad al-fasidata, kwa sababu malengo au madhumuni mabovu, fi kulli minha, katika kila moja katika hayo, hiya al-ba'ithatu, ndio kichochezi, ala aqdiha, juu ya mikataba yake, yani ndio kilichopelekea ba'itha, kilichochochea au kilichopelekea kuweka biashara za namna hiyo, mikataba namna hiyo, ni lile lengo baya. Kwa hivyo wenyewe mnajaribu kuzungukana tu eh? Haya, lakini kama ilivyo jamhur wakiwa na msimamo wa kukataza, utamkuta mwingine anakuja anachomoka kwenye jamhur, anakuwa na msimamo wa kuruhusu. Na mara nyingi tunamuona bwana huyu hapa wa Abu Hanifa, na sasa hivi tumetoka kumzungumza mimi na mtu fulani hapa akauliza Abu Hanifa, kwani mmoja anasema ukizitaja hizi rai, maoni tu hizi rai, sijui Abu Hanifa akasema hivi akasema hivi mbele za watu kama hivi hadharani, si unawapa nafasi watu kupotoka? Anambia ile elimu ya kuficha ya kizamani tushaachana nayo, tumefahamiana, ni bora kuyasema. Na kwa sababu basi ukiacha kuyasema yanaweza huko yakaleta migogoro. Wakenda watu wakajikuta wanatumia rai ya Abu Hanifa, pengine wameiona kwenye kitabu fulani, halafu wengine wakaja wakasema hiyo si sawa, huyu kwa sababu halali, huyu haramu, wanapigana wanagombana. Watu wetu tunawajua, lakini angalau kujua tu kwamba rai hii ipo lakini haikubaliki, lakini aliisema mtu fulani, sisi hatukubaliani naye, basi mnapata kitu kidogo cha kuzungumza kuliko kuingia kwenye ugomvi. Ni bora kuelewana, nani kasema nini, tunakubaliana naye au hatukubaliani naye, ni bora zaidi kuliko kukaa tukawa tunaficha ficha mambo eh? Sema naye usione so, sema naye usione so. Wanasema watu maneno hayo, katikati ilikuwepo hapa slogan hii, sema naye usione so. Kama una mtoto wa kike siku hizi usimuogope sana, bora mkae mzungumze, muelewane. Aweza kuwa na mwanamume huko anamtaka, alafu anaogopa kuja kukuambia wakafanya yale sio. Bora aje akwambie, baba, kuna mtu ananitaka. Haya, anakutaka vipi mwanangu? Anakutaka kwa utaratibu au anakutaka kwa nje ya utaratibu? Lakini ile kukaa unamtolea mijicho tu eh? Atakuzunguka rafiki yangu. Atakwenda kuchukua jitu hata wewe ulijui na hamjakubaliana. Sasa kidogo bora kuwa Kuwa wazi na kuelezana lipi baya, lipi zuri, lipi linafaa, lipi halifai. Kwa ulimwengu tunaokwenda nao nasema, sababu huu ulimwengu wa teke linalokujia teknolojia una mambo mengi. Wa Abu Hanifa, na Abu Hanifa, wa in lam yaqul bisaddi dharai, ingawa hakusema kwamba mianya izibwe, yamna'u hadhihi albuyu'a, yeye anazizuia biashara hizi ala asasin akhar, kwa msingi mwingine, wa huwa anna tasarrufa fi shay'i qabla alqabdi, kwamba matumizi ya kitu kabla makabidhiano, wa kabla tamami tamalluki, na kabla ya kutimiza kumiliki, fasidun, ni kubovu. Kwa hivyo hapa Abu Hanifa naye kakubaliana na jamhuri, lakini kwa hoja nyingine. Unaona, kwa sio kila mahala Abu Hanifa anachomoka tu dhidi ya jamhuri, anaweza kukubaliana nao, lakini anaweza kuwa na hoja nyingine. Yeye anasema hivi, narudia, wa Abu Hanifa, na Abu Hanifa in lam yakum bisaddi dharai, ingawa hajasema kwamba mianya izibwe, kakataa kuziba mianya, lakini yamna'u hadhihi albuyu'a, anazuia biashara hizi vile vile, anazikataza ala asasin akhar, kwa msingi mwingine wake, wa huwa anna tasarrufa, kwamba kutumia fi shay, katika kitu, kabla alqabdhi, kabla makabidhiano, wa kabla tamami tamalluk, na kabla kutimia kujimilikisha kitu kile, fasidun, hakufai. Kwa hivyo anaona biashara namna ile zinakuwa ziko kwenye mzunguko, hamjamaliza bado lile la mwanzo alijesha, mnaanzisha la pili. Fanyeni biashara moja imalizike, ijulikane nani anamiliki pesa na nani anamiliki bidhaa, halafu ndo muanzishe biashara nyingine. Lakini mkiingiza biashara mbili mumo kwa mumo, inakuwa mambo hayajakamilika. Lazima kwanza mambo yakamilike. Mimi nakuuzia sabuni, unipe pesa zangu, halafu nikishakupokea pesa na ushapokea sabuni, ndio tuanze kuzungumzia biashara ya sukari. Lakini ikiwa mno kwenye biashara ya sabuni hamjamaliza, humo humo mnaingiza tena biashara ya sukari ndani ya biashara ya sabuni, hapa sasa inakuwa hakuna mtu aliyemiliki kitu kinachoeleweka. Mwenye sabuni hajamiliki pesa na mwenye pesa hajamiliki sabuni, hamwezi tena kuingia kwenye biashara ya sukari. Malizeni hii alafu muingie kwenye biashara nyingine. Ama kama mnataka kufanya biashara mbili, basi kila biashara iwe na mtaji wake mbali, pesa zake mbali na bidhaa zake mbali, na ile biashara nyingine pesa zake mbali na bidhaa zake mbali. Lakini biashara mbili ndani ya biashara moja haifai. Kwa hivyo inaonekana Abu Hanifa kaingia pamoja na jamhuri hapa, lakini yeye ana hoja nyingine, ana hoja kwamba mambo yanakuwa hayajakamilika yale kwa yale. Tuchukue mfano mmoja. Mtu anakwenda kununua mbao, lakini wakati huo anataka meza. Sasa maliza kwanza biashara kununua nini? Mbao, halafu uanze biashara ya nini? Ya meza. Lakini humo humo unanunua mbao, humo humo unataka meza. Ni mambo yanakuwa magumu. Tukubaliane, tunauziana mbao kwa shilingi ngapi? Haya, tumelipana, tumemaliza. Sasa mbao hizi nataka zifanywe meza. Tunaanza biashara nini sasa? Ya meza. Umenifahamu? Lakini sio malipo ya mbao, malipo ya meza yanafanywa humo humo katika mzunguko. Abu Hanifa anakataa hiyo. Malizeni moja, anzeni nyingine. Kwa sababu mwisho ukitokea mgogoro, ukiwa mgogoro utokea kwenye biashara ya mbao, utakuja kuambukiza kwenye biashara nini? Ya meza. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo anataka kila kitu. Unanunua unga, basi nunua kwanza unga umalize, alafu tena mzungumzie habari za mikate. Isiwe humo humo unga, humo humo mikate. Inaweza ikaja ika confuse biashara mbili ndani ya bei hii. Hivyo ndo anaposema Abu Hanifa, separately. Na ndio maana wataalamu wanazungumzia wa mikataba wote wanasema hamwezi kufanya mikataba miwili ndani ya mkataba mmoja. Lazima muanze na mkataba mmoja. Kwa mfano kuna contract na sub contract. Contract ndio ile mkandarasi wa mwanzo. E bwana wewe, mimi nataka unijengee nyumba, kiwanja ni hichi hapa na nini, kesi kadha kadha kadha, mshakubaliana, mmemaliza mkataba. Halafu yeye anaweza kufanya mikataba midogo midogo na vibarua sasa, wa kuleta kokoto, wa saruji, wa nondo, sijui wa nini, Zile ni subcontract. Haziwezi kuja subcontract kabla ile main contract yenyewe haijafanyika. Ifanyike kwanza ule ukandarasi wa mwanzo mkubwa, alafu ndio zije zifanyike kandarasi nyingine ndogo ndogo. Tumeelewana sijui hapo? Una harusi yako, una shughuli yako, unataka ipikwe pilau au biriani. Unakubaliana kwanza na yule mpishi wa biriani au wa pilau, shilingi ngapi, kiwango gani na nini. Memaliza yeye sasa swala kwamba nani amletee kuni, nani amletee vitunguu, nani amletee mafuta, hayo ni yake sasa. Ile ni subcontract, haziingii kwenye ile main contract, lazima uzitofautishe. Sasa ndio Abu Hanifa anasema ikishakuwepo hiyo tu basi hakuna tatizo lolote. Kazi ile biashara na uchumi zimeingia. Wa amma Shafi'i, amma mwenyewe Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i sasa yeye anatoa naye msimamo wake. Tena hakusema Shafi'ia, tukasema al-Shafi'i, Akiweka Shafi'i anakuwa ndo mwenyewe Imam Shafi. Kama pale kamtaja Abu Hanifa atakuwa mwenyewe Abu Hanifa. Angesema Alhanafiyatu wangekuwa ni wale mahanafi madhehebu yao. Na huku akasema Almalikiyatu walhanabila, yale ni madhehebu. Kule hakumtaja Maliki wa Hanbali, kasema Almalikiyatu juu hapo walhanabila tu. Kwa hivyo yale ni madhehebu, lile kundi lote. Lakini hapa anasema Abu Hanifa anamkusudia yeye mwenyewe, na hapa Shafi'i anamkusudia yeye mwenyewe Imam Shafi. Hakusudi Shafi'iyatu kwamba wale mashafi. Tumeelewana vizuri hapo? Wapi anamnukuu mwenyewe imamu wa madhhab na wapi ananukuu madhhab yenyewe kwa ujumla wake. Ni vitu muhimu sana hivi kuvijua kama mtaalamu. Siku moja nilisema mahala ki watu wakanuna kwa kweli. Al-Imamu Shafi'i mwenyewe hakubaliani na talqini ya maiti, kwamba mtu akifa pale kaburini hajasomewa alana yatika malakani fa idha salaka man rabbuka faqul rabbi Allah. Kinanda kile chote Imam Shafi hakubaliani nacho, lakini ndani ya madhehebu yake yanatekelezwa. Ndani ya madhehebu ya Shafi yanatekelezwa. Kwa hivyo ukisema Shafi'iyatu mashafi, unaweza kukuta katika utekelezaji kuna talqin, lakini ukimsema Shafi'i mwenyewe hakuna talqin kwake. Tunaelewana vizuri hapo? Na ndio maana siku moja mtu mmoja nyinyi mnampinga Imam Shafi, ngabe mmeanza nyinyi kumpinga Imam Shafi, wala sio sisi. Nyinyi wenyewe mnaojidai kuwa ni mashafi, kuna mambo mnamwacha mwenyewe al-Imam Shafi. Tena tukimwacha sio wengine imekuwa vipi? Kama ikiwa wewe baba yako humwamkii, tena rafiki yako kama kiacha kumwamkia baba yako utamlaumu vipi? Turudi kwenye maudhui huko, tujifunze tukae kwenye taratibu za kielimu. Tumefahamiana? Wala hatuna chuki wala nini, la, tunaelezana haya ili tufahamiane katika mambo ya elimu. Wa mashafi'i, ama mwenyewe alimamu Shafi'i, fa yusahihu hadhihi albuyu'a, anazisahihisha biashara hizi qada'an, kihukumu tu. Kwa maana kama ingekuwa kesi, basi wanaofanya biashara hizi watashinda kwamba zimekuwa sahihi. Kesi, kushinda kesi ni jambo moja na kuwa uko sahihi ni jambo jingine. Anaweza mtu akashinda kesi lakini bado ana jambo huko, lakini kesi ndo kashinda. Tumefahamiana vizuri hapo? Maanake mahakama inategemea ushahidi uliofikishwa kwake. Ikiwa imeridhika nao basi itakuwa ndio hivyo, haujaridhika basi, haijaridhika nao basi. Kwa hivyo naye anasema hivyo. Wayatruku nahiyat alqasdi, na anauacha upande wa kusudio, albatini wa ndani, ila alithmi, kwenye dhambi, waliqabi, na adhabu alukhrawiyya akhira. Nasema palipobaki namwachia Mungu, lakini kwa dhahiri watakuwa wamefanikiwa. Lakini je, nia zao zilikuwa nini? Tumwachie mwenyewe jalla jalla jalalu. Ambayo hiyo inataka kufanana na mtu anayeuza supu ya machichira au makongoro asubuhi mapema. Aghalabu ya wanywaji wanaweza kuwa wametoka kunywa gongo, ndio wateja wengi wanakuja pale wanataka kuzimua. Lakini sasa yeye anauza supu ya kongoro au ya chichira, kwani anauza kwa ajili ya walevi au anauza kwa ajili ya watu wanaokunywa supu? Kusudio tuache, innamal a'malu binni, lakini dhahiri yake yeye anauza supu, hatuwezi kumkataza. Na kwamba supu asubuhi kuuzwa haikatazwi, madhali si Ramadhani. Alqasdu tunamwachia yeye na Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Kienda vizuri inshallah. Ai, kwa maana anna al-aqda haramu, kwamba mkataba ule ni wa haramu au makruhun, au unaweza kwa makruh, itategemea uzito wa katazo. Linahi anhu, kwa jinsi, kwa sababu ya limekatazwa. Lakini nahya fihi la yubtilu al-aqda, lakini katazo ndani yake halibatilishi mkataba ule, hata yakuma dalilu ala qasdi riba al-haram, mpaka isimame hoja ya kusudio la riba iliyo ya haramu. Kwa hivyo kama dhahiri hatuoni sisi kuna kusudio, kusudio limebaki moyoni, tutamwachia yeye na Mungu wake. Na mifano iko mingi. Kuna mtu anakuja kuoa lakini kwa nia ya kwamba atamuacha yule mwanamke. Hapa katikati ilikuwa jamaa wanaotoka Arabuni wanakuja wengi huku, wanakuja huku likizo. Akifika huko sababu ana mapesa ya kuchezea, tena anapenda kuoa mjane kwa sababu inakuwa lawama zake haziwi kubwa kuliko kuoa mwari. Anakuja pale kupeni mahari mazito kitita, mnaona dada yetu kishastirika. Anapiga miezi miwili tu anamwachia na talaka na anampa pesa sasa kumpoza milioni 1 ihangaika. Huyo anakwenda zake. Sasa wakati amekuja kuposa, kwani alikwambieni kwa yeye atamwacha baada ya miezi miwili? Lakini kusudio hilo alikuwa nalo ndani ya moyo wake. Lakini kaposa, kalipa mahari, Na yule bibi kaulizwa akakubali, kila kitu kimefanyika sawa sawa, halafu yanakuja anamwacha. Sasa kusudio alikuwa nalo ndani ya moyo wake, hayo tutamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hatujui kwa undani anakusudia kufanya nini. Nyumba hizi anaweza kuja watu wakakodi fleti, wakakupeni kodi ya miaka miwili, kumbe mkakati wao ni kufanya ujambazi mahala fulani. Sasa pale watakuwa wanajificha tu, wanatokea pale, halafu wanakuja wanaondoka ghafla, washafanya matukio. So wewe ulijua kusudio lao lilikuwa unalijua wewe. Hatuwezi kuubatilisha mkataba wako. Utatusaidia tu kwenye mambo ya upelelezi, utuambie walipokuja walikutafuta vipi, ilikuwa vipi, mlikubaliana vipi, eh? Na wakati mwingine inaweza kukutia matatizoni ukashikiliwa kwanza. Kwa hivyo hilo lazima lieleweke vizuri. Wa yuayidu rai al-awwal, na inaunga mkono rai ya mwanzo, anna nabia sallallahu alayhi wasallam naha an bai'il ina, kwamba mtume alikataza bai'ul ina. Tumeshaisema bai'ul ina ni nini, ukirudi kule nyuma nilisema kwa kirefu sana. Wa anna sayyidata Aisha, na kwamba bibi Aisha radhiallahu anha qalat li Zaid bin Arqam, alimwambia sahaba mmoja anaitwa Zaid bin Arqam alladhi taamala bi, ambaye kaendelea kufanya kazi na hiyo bai'ul ina, akamwambia laqad abtala jihadahu ma rasulillahi, kisha batilisha jihadi yake pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, illa an yatuba, mpaka atubu. Kwa bibi Aisha hapa baada ya kufa mtume alipata taarifa kuna mtu mmoja anafanya biashara aina ile, akakasirika, sio tu kamkataza, akaambia na wewe kwa sababu umeshiriki kwenye jihadi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, usifikiri kwamba ndio itakayokuokoa, na jihadi yako imebatilika kwa hiyo biashara unaofanya. Lakini inaonekana bibi Aisha hapa alikuwa mkali sana, eh? Sababu mwenye kubatilisha jihadi ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, sio yeye, eh? Lakini zile hasira zake akamwambia na hiyo jihadi ulioshiriki hiyo batil, una thawabu. Kwani thawabu alikuwa anatoa yeye? Ndio nakwambieni wakati mwingine sisi sote Waislamu pamoja na hata masahaba wanatokea kwa ule ukali sana na uchungu wa dini, wanakuja wanafika mahala wanapitiliza. Huwezi kubatilisha jihadi ya mtu kwa sababu sie wewe unayetoa thawabu za nini? Za jihadi. Lakini ilikuwa ni hasira na ukali wa nani? Wa Bibi Aisha, kwa sababu yale makosa aliyokuwa akiyafanya huyu Ibn al-Arqam kwa ile biashara laina ambayo tayari imeshakatazwa. Kwa hivyo kwamba kitu kilichokatazwa kimekatazwa, na kwamba mtu ajiepushe nacho, hata kama ana nia njema, bora ajiepushe nacho. Haya ndio mambo ambayo tulikuwa tunataka tumalizie. Tunaanza sasa ukurasa 113, ad-dalilu al-hadi ashara, hoja ya 11 katika ujenzi wa sheria za dini ya Kiislamu. Tunapotaka kujenga sheria ya dini ya Kiislamu, tuna hoja kadha wa kadha za kutusaidia kujenga hiyo sheria. Tumeshazisoma 10 huko. Sasa leo tunaisoma ya ngapi? Ya 11. Ad-dalilu al-hadi ashara, hoja ya 11 kwa Kiarabu fasaha ya 1 na 10. Maana hadi ni moja na ashara ndio 10. Hoja ya 1 na 10, lakini sisi tunasema ya 11, eh? Al-istishabu, mwendelezo. Al-istishabu maana yake mwendelezo. Neno lilo lichagua mimi la Kiswahili kutafsiri al-istishabu, nasema muendelezo, maana unaliendeleza jambo kama lilivyokuwa mwanzo. Hili neno nimelichagua mimi katika kutafsiri al-istishabu. Si lazima ukikuta mwalimu mwingine kachagua neno jingine, jaribu kufahamu concept, dhana nzima ya istishabu ni kitu gani. Si lazima kuchukua maneno aliyosema mwalimu yale yale, lakini ukiridhika nalo chukua, na tutaona huko istishabu maana yake nini, mwendelezo. Asili ya neno hili ni sahiba, maana yake kuwa rafiki wa mtu mwingine, kusuhubiana. Sasa istishab maana yake kusuhubiana, kufuatana, kuambatana, kuwa pamoja, kwenda sambamba. Zote zinaweza kuwa maana zake. Kwa hivyo mtu mwingine anaweza kuchagua neno alistishabu kwenda sambamba, lakini mimi natafsiri mwendelezo. Hebu tuone taarifu, utambulisho wake, anwauhu, aina zake zitafundishwa, araul ulama fihi, rai za wanazuoni ndani ya jambo hili, alqawaidul fiqhiyya, na kanuni za kisheria, almabniyatu alayhi, zilizojengewa juu ya hili jambo la istishab. Taarifu, tuanze utambulisho wake. Alistishabu fi lughati, mwendelezo au hilo neno istishab katika lugha ya Kiarabu maana yake talabul musahaba, kuomba kusuhubiana, kuomba kuwa pamoja. Naomba tufuatane, naomba tuwe pamoja, naomba tuwe marafiki. Ndio maana istishab. Kwa hivyo unaweza kutafsiri pia kuomba urafiki katika lugha. Lakini wa inda alusuliyina, na kwa watu wa usuli, fani hii tunaisoma, Wao wanasema hivi. Sasa hapo ndio zingatia vizuri, huwa alhukmu bithubuti amrin au nafyihi fi zamani alhadiri au almustaqbali binaan ala thubutihi au adamihi fi zamani almadhi liadami qiyami dalili ala taghyirihi. Maneno yote yatende na mabano kuanzia baada ya vidoto viwili mpaka taghyirihi, chini unamaliza ibara yatie kwenye mabano yote kuanzia huwa, anza hapo huwa alhukmu bithubuti amrin au nafyihi fi zamani alhadhiri au almustaqbali binaan ala thubutihi au adamihi fi zamani almadhi liadami qiyami dalili ala taghyirihi. Yote hayo ndo maelezo ya kiusuli juu ya hii istishab ni kitu gani. Sasa wacha tuyafanyie ufafanuzi haya ili tuweze kuipata ile maana istishabi hasa inayokusudiwa. Anasema wa inda lusulina, na kwa watu wa usuli wafanya usul fiqh, ukiwauliza hilo jambo linaloitwa istishab ni kitu gani, watakwambia huwa alhukmu, ni kuhukumu bithubuti amri, kuthibitika kwa jambo au nafihi, au kukatalika kwa jambo hilo. Maana hukumu ziko mbili, ama unalithibitisha au unalikataa, kwa maana kulikanusha. Kwa hivyo kuhukumu kuthibitika jambo au kukanushwa jambo fi zamani alhadhir, fi zamani kavuta mimwe, fi zamani alhadhir, katika muda uliopo, au almustakbal, au muda ujao, binaan, kwa kujengea, ala thubuti, ya kuthibitika jambo hilo, au adamihi, au kuto kuthibitika jambo hilo, fi zamani almadhi, katika wakati uliopita. Kwa nini? Liadami qiyami dalili ala taghyiri, kwa sababu ya kuto kusimama hoja ya badiliko lake. Ngoja tutoe mfano mmoja hivi tutafahamiana. Ikiwa mwanamke na mwanamume imethibitika kwamba wameoana na wamekuwa mke na mume kwa miaka kadhaa, halafu pengine mmoja akaondoka akaenda akakaa kwengine, akamwacha mwenzake pale alipo, si kwa kupeana talaka. Akifa mmoja wapo, tuwahesabu wale ni mke na mume au tusihesabu kuwa mke na mume, kwa sababu walikaa mbali kwa muda mrefu? Kilichothibitika kwamba wameoana na haikuthibitika popote kwamba wameachana, tulicho nacho sisi walikaa mbali mbali. Kwa hivyo tunaendeleza hali, tunasema madhali walioana tutahesabu kuwa ni mke na mume, na madhali hapa hajasimama hoja ya kuonesha wameachana, basi hawa ni mtu na mkewe. Suala la kwamba wamekaa at a distance, masafa tofauti, hili ni jambo la kimaisha. Unaweza kuwa ulikuwa ni mgogoro, unaweza kuwa hakupendana pale, umechukizana, umekasirishana, lakini haijavunjika ndoa. Atakaa eda akifa mumewe. Kwa hesabu hiyo atakaa eda. Madhali hakuna talaka, eda itatoka wapi? Sasa eda inasababishwa na talaka au kifo? Hapana talaka, hapana kifo, tutahesabu alikuwa ni mtu na mke wake, lakini hawako pamoja. Halafu akianguka akafa yule mume kule, huyu mwanamke atakaa eda, sababu ni mumewe, na eda ya kufiwa haina uhusiano kabisa na kwamba labda alikuwa anagongwa au hagongwi. Yaani kichwani hivi konzi, mimi mbona mnacheka sana? Ala, ndo kufundisha. Lazima tufundishane, tuelezane. Ziko kesi mimi nazijua hapa. Kwa wazee wetu wa Kiomani, wengine wa Kihadrami. Anaweza kuwa mke wake kaondoka kaenda zake Arabuni, kakaa huko na yeye kabaki hapa. Anauza kahawa hapa miaka 10. Lakini akiulizwa mke wako yuko wapi, anasema fil Yaman. Anaweza kuwa akasema fi Aman. Yuko kule mke wake miaka 10 wanakaa. Halafu naye akipata nafasi kadunduliza dunduliza anajitenda na jahazi. Matshufi shamsi illa inda bara al-ard. Huyo anaingia Arabuni, anakwenda kumsaka mkewe. Bila shaka kwa dunia leo tunaona kama ni vichekesho, lakini sisi tunazungumza sheria kwamba sheria haijaonesha kuwa wale wameachana.
Sasa kawakuja kakongwa ile akapata mtoto.
Ndio tunakuja huko. Hayo ndio mambo ambayo anaweza akajadiliwa kwamba yule mtoto atamkanusha yule bwana, akimkanusha maana yake kathibitisha zinaa. Hizo ni mambo ya liani, mlango wake mlango unaitwa mlango wa liani. Sisi tunazungumzia ndoa imevunjika haijavunjika. Kwani mwanamke ukiwa naye wewe hapa masaa 24 hawezi kutoa mimba? Samahani mzee, sikusudii kukwambia wewe, natoa mfano tu. Unakuwa naye hapa Bennett, wewe ungakesha kisimani na maji watu wachota. Walindani wewe mwehu mkubwa. Eh? Si walisema Waswahili ungakesha kisimani na maji watu wateka. Swala la mtu kuzini wala halitegemei kwamba yuko naye karibu au yuko naye mbali, isipokuwa akiwa naye mbali pana uchochezi wake unakuwa mkubwa bila shaka yote. Lakini tuseme kwamba akiwa naye karibu vile vile anaweza akakutilia. Na hiyo nina mjadala kwa madhehebu nyingine kwamba akishabeba mimba ya haramu ndoa imevunjika. Au madhehebu nyingine haijavunjika bado ndoa. Nina mjadala vile vile. Hata kama uko naye Bennett kila wakati. Kwani hawako wanaume wako vitandani wanaumwa sio mikono sio miguu. Miaka mingapi mtu anaumwa na mke wake uko pale pale? Itakuwa imevunjika. Si mpaka adai mwanamke sasa mimi basi tena sitaki kukaa na mwanamume wako. Wako wanawake wameuguza waume zao miaka 10 mpaka wamekufa waliolewa. Na wengine wamekataa kuolewa kabisa na wao mpaka kufa. Sisi wanaume ndo wagumu kwa kweli. Mke wako akaa kitandani mwaka mmoja tu, alafu wewe utakuwa umeupiga raba bendi mwaka mzima. Si rahisi, sisi hatuwezi. Taeji hizi za miaka 50 wagumu. Si wote tunaoweza, lakini wanawake wengi wakifika umri mkubwa wanaweza. Kuanzia miaka 40 kwenda juu wanawake wengi wanaweza kuvumilia kuliko sisi. Haya, tendeni. Lakini tunazungumzia mifano, bado tutaiona huko mbele sheria, eh? Hiyo ndio istishab. Mwendelezo wa sheria. Imefahamika? Nasema binaan ala thubuti au adami, kwa kujengea kuthibiti kwake utothibiti fi zamani almadhi, katika muda uliopita, bi adami qiyami dalili ala taghyiri, kwa sababu ya kutokusimama hoja ya kubadilisha jambo lile. Kwa hivyo ikiwa lile jambo lilithibitika halafu likaendelea hivyo hivyo na hakuna hoja ya kuja kulitengua, basi itabaki vile. Kwa mfano umetia udhu wewe nyumbani kwako, umetokea kembe samaki, unakuja kwenye darasa hii, umetia udhu, alafu umepanda chombo chochote, daladala au nini, mpaka hapo umefika, alafu hakuna chochote kinachokuonesha kwamba udhu umetenguka. Udhu wako utaendelea uendelee? Unaendelea. Ndo istishabu hiyo, kwamba jambo lilishakuwa la kuliondoa halijatokea hata kama umepita muda mrefu. Ndio maana ile kesi kubwa sana ya Ahmad bin Hanbal kumtembelea mwalimu wake Alimamu Shafi'i, akakuta mambo mengi kwa Imam Shafi'i. Baada yake walikaa wakasali pamoja, alafu kila mmoja akaenda zake chumbani kwake. Basi Ahmad bin Hanbal akawa halali anachunguza habari za Imam Shafi'i. Nafikiri alikuwa na mwanawe yule. Wamefika kusali alfajiri, Imam Shafi'i akaonekana kutia udhu. Ilikuwa nafikiri Imam Shafi'i ndo alimtembelea Ahmad bin Hanbal nyumbani kwake. Sasa mtoto wa Ahmad bin Hanbal akabidi amuulize, baba, mbona huyu mwalimu wako alfajiri hakutia udhu? Alafu ndo umempa nafasi atusalishe? Akasema ngoja tukirudi tutamuuliza. Wamekaa juu ya meza asubuhi, nafikiri wanapata istiftahi, ikabidi aulize mengi, lakini moja hilo akauliza, akacheka sana Imam Shafi'i. Akamwambia, kwani wewe ulijua kwa mimi nimelala? Si tulisali ulishai tumetia udhu pamoja. Sasa nimekuja kusali shai tena alfajiri, unaniuliza mimi kwa nini sikutia udhu? Kwani ulijua mimi nimelala? Alimamu Shafi alikesha siku ile, anajibu maswali aloulizwa na huyo Ahmad, kamletea maswali akaambia nijibie haya, anajibu moja baada nyingine, kakaa kitako kimoja mpaka alfajiri. Kwa hivyo istishab, udhu wa ishai akasalia alfajiri. Tumefahamiana? Maanake madhali jambo lishakuwa na hakuna lililotengua, mtaendelea na lile lililokuwa mpaka itakaposimama hoja ya kulitengua. Imefahamika? Ina msaada mkubwa kwenye mambo ya sheria hii, mkubwa sana. Fa idha thabata, kwa hivyo anakuja kufafanua sasa, litakapothibitika ujudu amri, kuwepo kwa jambo, washuka fi adamihi, na pakatiwa shaka juu ya kutokuwepo kwake. Hii tunaisoma shuka bidhammi shini wa fathi alkafi almushaddada. Shuka, pakatiwa shaka, yani shaka inakuwa ni mtu kutia shaka. Shuka, pakatiwa shaka, kama vile radda rudda, madda mudda.
Kwa hivyo washuka na pakatiwa shaka fi adamihi, kutokuwepo jambo lile, hakamna bibaqaihi, tutahukumu kubaki kwa lile jambo, kwa sababu imethibitika kuwepo kwake kule mwanzo na huku kutokuwepo imekuwa ni shaka tu. Imefahamika hiyo. Wa idha thabata, na itakapothibitika adamu amrin, kutokuwepo jambo, washuka fi wujudi, na pakatiwa shaka juu ya kuwepo kwake, hakamna bi adamihi, tutahukumu kutokuwepo kwake. Hiyo ni adamihi, hakuna nuni hapo, pana kama kinukta kimoja, lakini kimekaa tu hapo design. Hiyo ni adamihi, sio adaminhu eh? Adamihi hiyo nuni haipo, hakuna nuni hapo eh? Sio kafikiri pana nuni hapo. Ni aini bi adamihi, ni be aini dali mim na he, basi bi adamihi, kwa kutokuwepo kwake. Kwa hivyo akaziweka zote mbili. Narudia maneno haya, fa idha thabata wujudu amrin, itakapothibitika kuwepo kwa jambo, washuka fi adami, na pakatiliwa shaka juu ya kutokuwepo kwake, ndo ile kwamba imethibitika ndoa ipo, pakatiliwa shaka juu ya kuachana, kwamba waliachana hawajaachana, lakini ndoa imethibitika, talaka inatiliwa nini? Shaka. Hakamna bibaqai, tutahukumu kubaki kwake jambo lile. Na wewe vile vile umetia udhu, unakuja msikitini alafu ukapata shaka, ule udhu ulinitenguka au hujanitenguka, lakini nina hakika nilitia udhu, lakini nina shaka kutenguka, basi tutahukumu udhu umebaki. Tena ukitaka mwenyewe tu kutia udhu itapendelewa, lakini nao ukiendekeza sana itakuzalishia wasiwasi. Kila siku utakuwa ukitia udhu, ukifika msikitini unatia shaka tena, unatia tena, utajenga wasiwasi, utajenga shaka. Ni sawa sana yule mtu ambaye kishatia pesa kwenye pochi alafu akaenda baada ya kilomita 1 sema zimo hazimo, anatoa, anazihesabu ziko sawa sawa, anarudisha. Akifika kilomita 1 tena shaka inakuja, zimo hazimo, anatoa. Mtu namna hii karibu atapelekwa mental au apate vidonge vya mental. Kwa sababu ukiendekeza shaka itakupa ugonjwa. Ukiendekeza shaka itakupa nini? Ugonjwa. Dada zetu hawa na mama zetu wakati mwingine akijipamba hivi alafu anajiangalia kwenye kioo, umependeza sijapendeza, alafu anarudi nje, gari ishafika kumchukua, ngoja, anarudi tena, nimekaa sawa sawa, sijakaa sawa. Akifika na kwenye gari anaomba na side mirror kwanza, ngoja Ndio sasa anapata wasiwasi wa urembo. Ukiendekeza zile tabia utakuwa mtu mgonjwa wa wasiwasi. Lazima katika akili yako ukiamua jambo, amini umeliamua na liko sawa, unakwenda. Tumefahamiana? Wa binaan alayhi, na kwa kujengea juu ya msingi huu basi, idha aradna maarifata hukmi aqdin, tutakapotaka kujua hukumu ya mkataba wowote, ikiwa wa ndoa, ikiwa wa kodi, ikiwa wa kazi, ikiwa wa nini, au tasarrufin, au matumizi yoyote, wala nassa yadullu ala hukmi, wala hakuna dondoo linaloonyesha juu ya hukumu yake, nahkumu biibahatihi, sisi tutahukumu halali wa jambo hilo, binaan, kwa kujengea, ala anna al-asla, kwamba asili fil ashyai, katika vitu, alibaha ni halali. Kwa hivyo usikimbilie kwenye uharamu wa vitu mpaka isimame hoja ya kwamba kitu hichi ni haramu. Kama haijasimama hoja ya kwamba kitu hichi ni haramu, usifanye haraka kukihukumia kuwa ni haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuleta duniani tufanyeje sisi? Tutumie hivi vilivyopo. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye ndo ambaye kaumba kwa ajili yenu vilivyomo ndani ya ardhi vyote, kaviumba kwa ajili yetu. Sasa kaumba kwa ajili yetu maana yake nini? Tuvitumbulie macho? Si tuvitumie. Sasa kama ni chakula, matumizi yake ni nini? Kuliwa. Kama ni kinywaji, matumizi yake nini? Kama ni cha kupaka, matumizi yake kujipaka. Kwa hivyo kaumba kwa ajili yetu tutumie, mpaka ije hoja ya kusema hiki na hiki na hiki hapana, hiki na hiki na hiki hapana. Yaani Mwenyezi Mungu katuwekea buffet. Kuna kitu kinaitwa buffet kwenye mahoteli makubwa makubwa, eh? Meza kubwa hivi, alafu kuna vyakula vya kila aina. Sasa unapita mwenyewe na sahani yako tu. Yaani kwa kifupi, mkoba wako ni tumbo lako. Unavyoweza kubeba ukavitia ndani ya tumbo, basi ruhusa. Mpaka isemwe kwamba ukichukua hiki, hiki usichukue. Inasemwa pale. Wakati mwingine pana nyama, pana samaki, pana kuku, eh? Unaambiwa ukichukua samaki usichukue kuku.
Ukichukua nyama sijui usichukue nini, iko pale wanakuwekea zile kanuni zake. Kama hawajaweka manake mzee pakia uwezo wako. Hasa Mwenyezi Mungu katupa buffet hapa duniani sisi. Katuwekea vitu chungu nzima, alafu mpaka pale aliposema hiki usichukue, hiki usichukue, ndio tutaacha. Lakini kama hakusema sisi tunajimwaga tu. Tumefahamiana? Pako mahala paliposema kula majani mabichi haifai. Iko aya ilokataza kula majani mabichi? Hakuna. Kwani figili majani gani? Spinach si tunakula. Lakini sasa tutizame wenyewe tu kile ambacho kila kibichi inakuwa sawa sawa na kile kingine kila kibichi haitakuwa sawa sawa sawa. Mimi na Amari tutakula majani ya muembe mabichi yale ya kileleni kule, au kula yale kwa chumvi. Wewe ukula Hamad yale ya kileleni kwa chumvi? Wewe umekula majani ya kileleni yanakuwa laini laini yale, tunakula kwa chumvi yale sisi. Hawa shaboto wamekula, Suleiman umekula wapi? Palipokuwa hati dalili ya kusema haramu kula jani bichi, linakufaa halikufai. Basi hayo ndio mambo ya msingi. Kwa hivyo tunakwenda kwenye hoja za namna kama hiyo, ndio sheria inapokwenda. Kwa hivyo anasema wala nassa yadullu alayhi hakamna bi ibahati binaan ala anna al-asla fi al-ashiya'i al-ibaha, kwamba asili ya vitu ni kuhalalishwa kuvitumia. Wa idha urida ma'rifatu, na itakapotakiwa kujua hukumu ya hayawani, hukumu ya mnyama au nabatin au mmea au jamadin au kitu kisichokuwa na roho au taamin au chakula au sharabin au kinywaji au amalin ma au kitendo chochote, amalin ma au kitendo chochote au kitendo fulani. Wala dalila ala hukmi, na hakuna hoja ya kuhukumu kwake fi nususi, katika madondoo ya aya wala hadithi za Mtume sallam, yuhkamu bi ibahatihi, itahukumiwa kuwa ni halali jambo hilo, lianna libahata hiya al-aslu, kwa sababu halali ndio asili mpaka isimame hoja ya uharamu.